Nikibung Enkai ailepie, tijing'a olorika lenturore, tijing'a kinyor Enkai. Sulaa taata olosho le Naibor shomo, toriko olosho munyak, olosho lemeelo, torikoki ena munyak, nitoriko sii Enkai ena munyak. Isulaa taa naisulasula, napir tobiko, tobiko naapik ildonyio tesauyie.
Najivunia kwenye jamii ya Wamasai sio wanafiki. Masai shingo yake inakuwa imenyooka, akisema ndio ni ndio na akisema hapana ni hapana. Lakini pia niwapongeze Malaigwanani kwa namna ambavyo mnaongoza kwenye jamii zetu. Vijana wa Kimasai wana maadili, vijana wa Kimasai wana maadili. Niendelee kuwaomba muendelee kusimamia maadili yale. Vile vile tusimamie maendeleo. Mheshimiwa Rais ametoa pesa nyingi za maendeleo kwenye miradi mbalimbali ikiwemo elimu, maji, barabara, afya na mambo mengine. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunao wajibu wa kusimamia. Kwa mfano kwenye swala la elimu, sisi kama viongozi ningependa tusimamie sana watoto wetu wa kike na wa kiume waende shule. Watoto wetu wa kiume na wa kike waende shule. Kama hivi mnavyoniona mimi na Maya leo hii, pengine nisingeenda shule nisingekuwa mkuu wa wilaya pia. Kwa hiyo twende tukiwa na imani kwamba watoto wa kike nao wanaweza. Lakini vile vile Mungu akitujalia uzima, mwezi Oktoba tunao uchaguzi. Uchaguzi wa kuchagua viongozi ndani ya serikali kwa maana ya waheshimiwa madiwani. Tutachagua mheshimiwa mbunge wa jimbo na tutamchagua mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama viongozi tunao wajibu wa kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kwenda kuchagua viongozi. Uchaguzi huo tunautegemea ufanyike tukiwa na amani, ufanyike kwa usalama, ili tunapopata viongozi tuungane nao katika kufanya maendeleo katika jamii zetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niendelee kusema tu.
Jambo lingine ambalo nilitamani tulisisitiza ni kuhusu kushughulikia changamoto mbalimbali katika jamii zetu. Kuna migogoro inayoendelea katika vijiji, kuna migogoro inayoendelea katika familia, kuna migogoro inayoendelea baina ya watu na watu. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunao wajibu wa kuzitatua zile changamoto na tusiwe sehemu ya migogoro. Naomba niparudie hapo. Sisi kama viongozi tuwe sehemu ya utatuzi wa changamoto na tusiwe vyanzo vya changamoto au migogoro ambayo inaendelea. Moja, wewe kuwa Laigwanani au mimi kuwa mkuu wa wilaya ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa nini jamani? Kuwa kiongozi sio kitu kidogo.
Kama dunia ina kitovu ambayo ni kitovu ya amani, ni Tanzania, kwa sababu ya maadili yetu na tamaduni zetu.
Atapata zote na tutapiga kura kweli, wala sio kwa nguvu.
Tunaheshimiana makabila 120, hatusemi huyu ni kabila fulani, huyu ni ukoo fulani, wote ni Watanzania.
Na amesema
Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana. Tuna changamoto ya wanyama. Sasa hivi tembo wanafanya uharibifu kwenye maeneo mbalimbali, wanakula mazao ya wananchi. Tunachoomba kwa pale, basi ile fidia ije kwa wakati, sababu Ikichelewa au ikipotea, wananchi wanazidi kupata shida, na tembo wamekuwa wengi sana. Tembo wamekuwa wengi sana, hatuchukii kwa sababu ni wanyama wanaingiza kipato, lakini kuna madhara kwa upande wa binadamu na wanyama. Ikitokea haya madhara, basi serikali itoe hiyo fidia ambayo inafanana kidogo na kazi wanayofanya wananchi. Hiyo tu ndio la kwangu mimi, na nina imani kwamba itapatiwa ufumbuzi, sababu imefika kwako mkuu wa wilaya unayemwakilisha rais sahihi.
Mheshimiwa mgeni wetu ambaye ni mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Dasi, mwenyekiti wetu wa Malaigwanani wilaya ya Monduli, katibu wetu Katuli ya wilaya ya Monduli na afisa utamaduni wa wilaya na viongozi wote wa Malaigwanani. Mimi binafsi nimeshatambulisha jina langu. Nimefurahia kikao hiki pamoja na kuwa tumepata habari saa 3 usiku, lakini kwa kweli kwa sababu ni nyumbani ni nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Alafu wilaya ya Monduli kama Dora anavyosema ni wilaya mama katika taifa hili. Ukijua imebeba mawaziri madoni na miamba mawili waliopita kuanzia Moringe Sokoine na Lowassa, Mheshimiwa Lowassa. Ni wilaya ambayo inaelewa kimataifa. Kwa hiyo ni wilaya mama kabisa. Baraka uliopata ni baraka kweli ambayo yanakuwa makweli. Hawa kina Dasa wanajua kwamba viongozi akipitia hapa, mtaona kesho kutwa huyu Mswaga ambaye amekwenda, tumebariki na atashinda, Mungu atamshindisha. Wilaya Monduli imekuwa akipelekwa mtu atapanda. Mnafahamu kina nani? Yule alikuwa anataka, alikuwa katibu wa nini? Anaitwa nani yule? Makamba alikuwa katibu wilaya, akaenda mpaka akawa katibu mkuu ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi wote wamepitia hapa na kweli wamekwenda kwa wakubwa, kwa sababu umesema Wamasai wanatoa hata baraka ya kweli, si ya kinafiki, ni la roho. Mimi niseme tu kwamba Malaigwanani tuna bahati. Mheshimiwa amekuja ameona nafasi yetu, hangeweza kukaa bila kutuona nafasi yetu. Mimi nawapongeza washauri wako pia uliowakuta kwa kazi ambayo tunafanya hapa. Naamini kuna sababu nyingi ambayo wamekufanya utualike. Kutakuwa kina dada na wengine wamekushauri kwamba kuna nguzo za amani ambayo ni Malaigwanani katika jamii ya Maasai katika wilaya hii ya Monduli. Na ndio hawa huwa tunafika kama 120 hivi. Tukiunganisha na kundi la vijana, maana kwa Maasai kuna makundi matatu. Kuna kundi viongozi na vijana, kuna makundi viongozi na walezi na baba, kuna Malaigwanani hawa ambayo wako sasa mbili, kwa maana walezi na moli, ndio hawa. Ukoo zetu au Maasai ni shida sana kupata ukoo ndogo hapa, unapata kwa kuwakilisha tu kundi la vijana. Kwa hiyo hawa sasa hivi kina Kadeti au kina Fredi bado hawafukuti katika nini, kitu ambayo watu wanasema inakuwaje mtu awe DC au mbunge, lakini Wamasai bado hawathamini, bado yuko kwenye kundi la vijana. Kwa hiyo hapa kama kuna Koriana kwa kundi la kina Fredi wapo tu kwa makofia yao yale makundi kuwakilisha wale wenye viti, lakini hawa watu wakikaa ni kama jaji ndio imekaa, mazungumzo yao ni ya kina, hawana mashaka katika maamuzi yao. Wakitoa kitu wametoa, wala hujui wala hakuna siasa, wanatoa kitu wanasimamia ukweli. Mimi ninachokuomba ubarikiwe sana, umekuja wilaya Monduli, utahudumia na Malaigwanani. Ombi langu la kwanza, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti ya kamati ya ulinzi na usalama, penda kuwa hata ndani ya miezi mitatu kutanisha hiyo kamati ya ulinzi na usalama. Wewe ndio mwenyekiti, upate dira ili ile usemi kwamba kuna watu wachache ambayo wanakwenda kinyume na taratibu za utendaji. Pale ndio unaweza kupata Malaigwanani ukaelezwa huyu bwana sio salama sana katika sekta yake, katika nafasi yake si mwaminifu sana. Ukiwa unakutanisha ndani ya siku 90 hao Malaigwanani, na ndio mwenyekiti ya kamati ya usalama wilayani, utapata majibu. Maana utakuwa umekutanisha OCD, utakuwa umekutanisha hakimu, utakuwa umekutanisha nani ya afya, utakuwa ya kamati umeibaba wote na hao viongozi wanaowakilisha jamii.
Mimi na majina yangu naitwa Sikirari Shakalwa Mara Laigwanani, ni mjumbe wa halmashauri ya.
Nilikuwepo pale wakakaa wamejadili mambo yao, wamejadili shida yao, lazima itashinda. Mojawapo shida hii ambayo ya
Tumehudhuria kikao cha DC leo Benani ambaye kimeenda vizuri, amejitambulisha na viongozi wa mila wamemtambua na wamemkubali, na kikao kimeenda vizuri na imesisitiza mambo matatu:
Mimi nilipambana kwa sababu ambayo nimetoka mambo 90, mkurugenzi 90 na hii mambo kabisa na ninaamini kwa sababu nyinyi ni wadogo, mambo ambayo yanafanyika kwenye kikao hiki ili kwa nzuri kikao hiki.
umoja na amani, lakini ya pili migogoro ya familia, ya umma na migogoro ya ardhi. DC amekemea na akasema viongozi ya mila waweze kuitatua kabla hajaenda hatua zingine, na walikubaliana hiyo. Kwa hiyo kikao kilienda vizuri sana na.
Unajua, unapokwenda sehemu siku ya kwanza utakapopokelewa utajua tu mmenipokea vizuri, mmenibariki na mimi baraka nimezipokea. Niseme tu nimewasikiliza na nilikuwa naandika yale yote ambayo mmeyazungumza, nimeyachukua, nitakwenda kuyafanyia kazi kwa kushirikiana na wenzangu na majibu mtayapata. Hapo vipi?